Maji, karibu sana kwa show yako ipendayo Twaweza Mtaani, na leo hii tuko na msanii ambaye anajiita Single Boy. Najua mungetamani sana au mnatarajia kumjua kwa nini anaitwa Single Boy, anafanya nini, ana kona yapi ya kutupea siku ya leo. Karibu sana msanii.
Asante sana Bwana Eriko.
Okay.
Kwanza niseme na shukrani mingi sana katika kwa Elim TV kwa kunipa nafasi kuja hapa kueleza kuhusu talanta yangu. Nilivyomsikia kwa majina najulikana kama msanii Single Boy, nafanya muziki wa aina ya bongo, na mimi mkaaji hapa Kenya, na nashukuru sana kwa mwaliko wenu.
Labda juu ya wakati nikiweza kuuliza ulianza mziki mwaka gani?
Upande wa muziki nimeuanza mwaka wa 2014 wakati niko bado shuleni.
Mhm,
Niko bado shuleni pale katika kidato cha tatu. Nafanya muziki wangu wa kwanza, ngoma ya kwanza ilikuwa inaitwa Penzi la Kweli, ambayo ilikuwa inahusu sana mahusiano yangu na uwepo wa Mungu katika maisha yangu, na kumrudishia Mungu shukrani kwa yote ambayo amenifanyia kufikia hapo.
mhm, mhm.
Kufikia saizi huu mwaka nimefanya ngoma moja inaitwa Nitalia, na labda saizi najaribu kuimarket nione kwa kweli itanifikisha hapo upande wa muziki.
Msanii Single Boy, nikiweza kuuliza, unajua tuko na wasanii tofauti tofauti, tuko na wasanii wa kufanya gospel, tuko na wasanii wa kufanya secular. Labda kwako unafanya secular, ni nini ni ndani yako ni huwa kinakuwaza ama nini kilikuvutia ukaanza kufanya secular?
Yeah. Kwa kweli nilikuwa bado mdogo, nilikuwa na passion sana ya kusikiza ngoma za bongo hivi. Ndio maana nikuja hapo na ile wazo la kufanya muziki wa bongo, kwa sababu nilikuwa napenda sana kuimba ngoma za hawa wasanii ambao unasikia wasanii kama Alikiba, kule Diamond.
Mhm, mhm,
So pia mimi nikuja nayo passion kwa sababu nilikuwa nasema kwamba itakuwaje mimi najua kuimba ngoma za watu, mbona mimi siimbe ya kwangu? Na kwa kweli hiyo passion nayo na nikajiamini, na ndio maana yake nikaamua kuingia katika sakata ya secular.
mhm. Mtazamaji, najua pia uko na maswali kadhaa hapa na pale na ungependa kuuliza, na hivi leo msanii Single Boy, labda msanii Single Boy, kuna mtu hapo nje anajiuliza msanii Single Boy, Single Boy, na kuna Single Boy mwingine labda Single Boy ilitokea wapi jina Single Boy?
Kwa kweli jina Single Boy ni jina tu la utani, na jina limetokea tu kwa sababu nilipokuwa naanza kuimba, kwa kweli mimi sikuwahi pata ile support ya watu kusema au jamani naweza fanya muziki.
Mhm.
So ni kitu nimecome up na mimi mwenyewe na passion ambayo nimekuja nayo kufikia hapa, support ni yangu, ndio maana najiita single kwa sababu najisimamia mwenyewe, ndio maana najiita Single Boy kwa sababu niko one minded ya hivyo.
Mm.
Yeah.
Kumaanisha hauna mke?
Sio hivyo, jina Single Boy si swala la kuhusu mahusiano, labda ni swala la kiufumbo kidogo.
Okay. Mtazamaji, leo hii tuko na msanii Single Boy na amefanya kanda yake ambayo inajiita Nitalia, na labda waweza iangalia wimbo wake ambao unaitwa Nitalia. So msanii Single Boy, Nitalia inamaanisha nini?
Nitalia ni ngoma ambayo nimefanya kujaribu kuonyesha yale mauchungu yani unazopata unapopata wakati mpenzi wako anapokuacha, unaona.
Mhm,
So najaribu kueleza kwamba sitaji kuhisi hayo maumivu.
mm,
Ya, ndio maanake namtarajisha mwenzangu kwamba hiyo maumivu ndio sitaki.
mm, mm,
Sitaki kulia kwa sababu ya wewe kuniacha au kwa sababu ya kuniumiza.
mm,
Kwa sababu kwa kweli mimi sina nia mbaya kwako, unaona.
mm, mm,
Sina nia mbaya kwako, hapa mimi na mapenzi ya kweli kwako. Sasa ndio maana yake usini betray, ya ndio maana yake sitaki kulia.
mm.
Ndio maana nasema ya sitaki kuvunjwa roho kwa kweli.
Yaani kuvunjwa roho, kumaanisha ushavunjwa roho, ulivunjwa roho ndio maana ukaimba wimbo.
Si kwamba nishavunjwa roho, ndio maana natarajisha yule mtu ambaye atakuja mwambie kwanza sitaki.
Ah, mm, mhm,
Sitaki ya kuja tokea, yani sitaki kuvunjwa roho kwa kweli.
mm.
Sitaki kulia tena.
Okay.
Ya.
Kwa kiufupi ukiweza tueleza what motivates you, nini kinakuvutia pale ambapo unaamua yani acha niimbe wimbo kama huu, labda unaweza ambia your fellow youths kule nje, kwa sababu pia wako nao huo mwito wa kuimba nyimbo kama hizo, lakini hawana hiyo support.
Yeah.
Unaweza waambia nini?
Mimi kitu cha kwanza naweza ambia kwamba yule yusi yuko pale nyumbani ambaye anaona kwa kweli anaweza imba, kitu cha kwanza anafaa ajiamini.
Mm, mhm,
Unafaa amini kile kitu ambacho unafanya ni wewe mwenyewe unafanya na passion yako kwa kweli.
mm,
Unafanya kitu kwa sababu mwenyewe ni unakitaka, si kwamba unafuatwa na mtu.
mm,
So unapokaa chini na mawazo yako yote, you just call yourself in the meeting.
mm,
Unajua which part unaweza fanya best, hiyo place ndio uzingatie kwa kweli, kwa sababu saizi pia talanta zinalisha.
mm, Mpenzi mtazamaji, ni wakati mwingine mwema kabisa ambapo tumejumuika naye msanii Single Boy, Single Boy ndani ya studio, na labda anaweza tuambia changamoto zile ambazo yeye hupitia kama msanii, labda ni financial, labda hapati support from the community, labda tuseme kwa mfano hana fedha za kwenda studio kurekodi ngoma. Msanii Single Boy, unaweza tuarifu nini kuhusu hiyo?
Sijui nitakuita mganga kwa sababu yote ambayo unasema ndio challenge ambayo tunapitia hapa. Haswa upande wa finance, hiyo support kidogo unapata wasanii inakuja kutulemea kwa sababu una pesa za kutosha kwenda studio pale, unapata pale producer anakuambia mara anahitaji kiasi fulani, kwa kweli hauna. Talanta unayo kwa kweli, lakini kwa sababu ile support ya pesa hauna, unapata wasanii wengine wanakuja ana give up, unaona? Lakini kwa mimi kitu naweza mwambia, kwa sababu usiwahi give up kwa kitu ambacho unaamini unaweza fanya. Keep on trying, trying, trying. Kama ni kusave, jaribu kusave, enda studio, fanya kitu ambacho kwa kweli kinakubalika, fanya audio quality, video quality pale, na najua utakuja kurekodiwa pale.
So far umefanya ngoma ngapi?
So far nimefanya ngoma tatu, ila moja nimefanyia video. Ngoma ya kwanza video nitalia. Ngoma ya pili ambayo nimefanya kiba na wazi ya audio video inaitwa Majuto, na nyingine inaitwa Nenda.
Nenda. Kwa kuongelea hizo ngoma zako wazifanya ili unufaike kifedha ama unafanya kimziki kunufaisha watu wengine ama unafanya kimziki mradi tu ufanye?
Apart from music kuwa kama part of entertainment kwangu, pia na muziki ni kama nachukua muziki kama kuelimisha watu, unaona. Kama hii ngoma yangu na kwa inaitwa Majuto, najaribu come up na situation kwamba usisahau ulipotoka, unajua. Sasa kwa ile ngoma najaribu kueleza kuna jamaa fulani katoka nyumbani kasahau kule alipotoka, unajua. Ile situation nyumbani alikuwa anajua alipotoka kule kwamba wazazi wamemtegemea, anapokwenda kule mjini yeye ndiye macho ya pale kwenye boma. Lakini anapofika kule mjini anachanganyikiwa na nini nini, anakuja anasahau alipotoka. So na maana yake anakuja anaanza kujuta kwa sababu kule wazazi kidogo wengine washaanza ku lose hope na yeye, unaona. So wanajua huyu ni mtu kama yupo, hayupo tena, unaona. So anapokuja ku back up kuja kujua au nilifanya makosa, anapata hakuna mtu wa kumsamehe. So ndo maana yake anajuta.
Okay. Mtazamaji, ungekuwa na swali ambalo unataka kumuuliza Single Boy, waweza tuma rafa ama waweza tuma swali lako kwenye namba ambayo unaona kwa screen yako ama kwenye televisheni yako, ama pia waweza kutupata kwenye Facebook page Twaweza Mtaani. Tuma swali lako pale na pia tutaenda kulichambua chambua kwa msanii Single Boy.